Ama sehemu ya tatu katika mada hii ya madhila ya dunia ni msongo wa mawazo. Sehemu ya tatu katika mada hii ya madhila ya dunia tunakwenda kuzungumzia msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo Mwenyezi Mungu ametuhusia katika Surat Al-Imran sura namba ya 3 aya 139, anasema wala msilegee wala msihuzunike, kwani nyinyi ni wa juu mkiwa tu ni waumini. Yaani kwa wewe kuwa muumini, kwa wewe kuwa Muislamu, kwa wewe kuwa khalifa wa Mwenyezi Mungu katika dunia hii, inakutosha wewe kuwa na hadhi, kwamba usisikitike katika nafsi yako, usiwe na stress kwamba utafanya nini, usiwe na msongo wa mawazo kwamba kwa nini haya yananikuta mimi peke yangu. Kwa wewe tu kuwa muumini inatosha, kama Mwenyezi Mungu alivyokuumba akaita malaika pamoja na Ibilisi akusujudie, tayari wewe ni mtu wa juu. Lakini pia akakuchagulia Uislamu kama dini yako, tayari ni hadhi ya juu. Lakini tatu, leo amekualika katika hafla hii ya Ramadhani, ni sababu ya nne ya wewe kuwa juu. Lakini nne, amekutabiria wewe pepo baada ya kifo chako. Nini tena kitakufanya wewe uhuzunike? Hata kama dunia hii ikakupa msongo wa mawazo, hata kama walimwengu katika nchi hii wakakupiga mawe, wakakudharau, wakakutumia vibaya wema wako, hata kama dunia hii watu wote wakaamua kuwa kinyume na wewe, inatosha Mwenyezi Mungu peke yake kufahamu kwamba wewe upo juu. Na wewe huhitaji mtu yoyote akuone kama uko juu. Unahitaji tu Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndo atakulipa mwisho wa siku, afahamu kwamba wewe upo juu. Unasema nini hapa? Kwamba ikiwa wote ulioshikana nao wameamua kukuachilia mkono wako, shikamana katika kamba ya Mwenyezi Mungu. Kithirisha ibada na kuomba msamaha, kwa sababu kwa kufanya hayo utakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu na utakuwa karibu zaidi katika waumini. Na dua yako siku zote uombe, Mwenyezi Mungu nijalie niwe miongoni mwa wapenzi wako. Usiombe mali wala mtoto mwema. Omba Mwenyezi Mungu uwe miongoni mwa wanao anaowapenda. Tunapendwa wote, Mwenyezi Mungu sote anatupenda, lakini omba uwe miongoni mwa wale anaowapenda, miongoni mwa wale anaowafurahia. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama Mwenyezi Mungu anakupenda atakujaribu, na akishakujaribu utapanda daraja utakapofaulu mitihani yako. Na ukipanda daraja baada ya kufaulu mitihani yako, utakuwa katika level kuu ya uumini, na hata fadhila zako zitakuwa kubwa miongoni mwa watu waumini. Angalia watu waliojaribiwa na Mwenyezi Mungu, akiwemo kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amejaribiwa kiasi gani? Lakini ona fadhila zake, ona heshima yake. Tuone sisi umma wake, heshima tulionayo, utukufu tulionayo, vitabu tulivyokabidhiwa. Tumekabidhiwa hii Qur'an, tumekabidhiwa Sunna. Naona sisi ni kwa sababu tumetokana na mtume ambaye alipendwa na Mwenyezi Mungu na akajaribiwa zaidi na Mwenyezi Mungu. Sasa sisi katika dua zetu zote, sisi pamoja na nyinyi, tuombe Mwenyezi Mungu atupende na atujaribu zaidi ili tuweze kufika level ya juu kabisa katika uumini. Lakini ikiwa kama tumejaribiwa, tusiumie, tushukuru Mungu kwa sababu angalau sisi ni waumini, basi sisi hadhi yetu ni ya juu zaidi. Tusiumie wala tusihuzunike wala tusiwe wapole tukalegea. Tushukuru Mungu kwa hapa tulipo, kwa sababu sisi tayari inatutosha kuwa waumini.